Asante sana, habarini za mchana na karibuni sana katika mkutano huu wa wanahabari ambapo makocha na manahodha wa timu za Simba Sports Club na Coastal Union watazungumza nanyi kuhusu maandalizi kuelekea mchezo namba 32 wa ligi kuu ya NBC ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele yenu niko na kocha wa makipa Salim Waziri Tupa pamoja na nahodha msaidizi Hija Ugando wa Coastal Union, ambapo watazungumza namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo huo wa hapo kesho. Karibu kocha na uzungumze na wanahabari kwa kifupi tu, timu imejiandaaje na watarajie mchezo wa aina gani kesho?
Kwanza mbali ya yote tunashukuru safari yetu imekuwa nzuri, tumefika salama, tumelala, tumeamka mpaka kufika hapa, yote ni uwezo wa Allah. Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, na wapenzi wetu, washabiki wetu, mtegemee mambo mazuri kutoka kwetu. Mimi ni kwamba huu ni ligi, na ligi kila mchezo unakuwa na plani yake. Alafu mara nyingi katika football usicheze mpira kwa kutegemea historia. Kila mwaka una zama zake. Kwa hiyo naamini tumejiandaa vizuri, tutawafurahisha wapenzi wetu. Swali lako halina tofauti na swali lililopita. Kwanza tutoe historia katika soka. Tusicheze na historia. Kila zama zina zama zake. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza tulipata muda mrefu kutoka mechi ya Ruvu mpaka hii mechi ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaandaa vizuri na tumewajenga saikolojia nzuri katika misingi ya kwamba tunacheza na Simba. Simba timu kubwa, lazima tuiheshimu, lakini pamoja na kuiheshimu katika ukubwa wao, bado pamoja sisi tunahitaji pointi. Kwa hiyo nafikiri tumejiandaa vizuri. Mpira tu hauna adabu, maamuzi dakika 90. Kwangu hilo mimi sina key player, wachezaji wote ni wachezaji. Tumesajili wachezaji karibia 30, wote tunawategemea. Atakayepata nafasi atacheza. Sina mchezaji wa kumtegemea, wote ni wachezaji tu. Hakuna atakayekosekana, nitakayemhitaji atakuwepo. Hapana. Nilishakwambia kwamba kila zama zina zama zake. Benchi la ufundi kubadilika sio katika misingi ya kwamba lazima tuwe tumeshapana. Kila wakati kuna falsafa zake na zikitumika vizuri unapata matokeo.
Captain Hija Ugando, umekuja hapa kwa niaba ya wachezaji wa Coastal Union ambao timu yenu sasa iko kwenye nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mkiwa mmejikusanyia alama 2 pekee. Waeleze washabiki kwanza, washabiki wa Coastal Union, mmejiandaaje nyie wachezaji kwenda kuivaa Simba Sports Club na kupata matokeo chanya?
Kwanza kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata muda wa kutrain vizuri, tumesafiri vizuri, tumefika katika sehemu husika ambapo tunatakiwa kucheza mechi tuko vizuri. Kwa hiyo tuwaambie tu Wanatanga, wana Coastal Union popote katika nchi hii kwamba tumejiandaa vyema kuhakikisha siku ya kesho tunaweza kuwapambana kwa ajili yao, wasikate tamaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu yuko na hali, wachezaji wako vizuri kiakili, kimwili, hatuna majeruhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote wamejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho. Na kikubwa tu kwamba wanaijua mechi ya kesho iko vipi, tunacheza na timu ambayo ni timu nzuri, timu kubwa. Kwa kila mtu amejiandaa, anajua ukubwa na ugumu wa mechi ya kesho uko wapi. Kwa kila mtu amejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na timu hii ya Simba. Kuhusu swala la kujipanga kwenye mechi kubwa, unajua kila mechi ina pointi 3. Sisi tumejipanga kwa ajili ya mechi zote, ikiwemo hii ya Simba na zingine zinazokuja. Swala la kusema kwamba msimu ulioisha tulikuwa kwenye hali mbaya, huu ni msimu mwingine. Kilichotokea kwenye msimu ule ambao umepita kimekuwa funzo kwetu. Na ndio maana kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea nyuma sasa hivi yamebadilishwa katika timu yetu. Ungekuwa uko karibu na sisi ungeyajua. Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika.
Umeshawahi kuitumikia klabu ya Simba Lakini pia umeshawahi kucheza dhidi ya Simba ukiwa Coastal Union. Masuala haya mawili yana faida gani kwako na kwa timu yako kuelekea mchezo wa kesho? Kuwahi kuwa mchezaji wa Simba lakini pia kuwahi kucheza dhidi ya Simba.
Nafikiri kitu kikubwa tu ni kwamba labda experience kidogo nitakuwa nayo tofauti na wengine ambao labda hawakuwahi, kwa sababu unapocheza na hizi timu kunakuwa kuna pressure ambayo wao wako nayo. Kuna dakika ambazo wao wanakuwa wakihitaji kitu, kama usipokuwa matured kidogo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanapush kuanzia ndani mpaka nje. Kwa hiyo kuna muda mimi kama mtu ambaye labda nimepitia timu hiyo na nimeshacheza dhidi yao, na kuwa naweza kuzungumza na wenzangu kwamba linapotokea swala kama hili tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Kuna swali au tuwaruhusu warejee kumalizia maandalizi ya mwisho? Swali la mwisho, bonus question.
Hapo tahadhari gani ambayo mnaingia nayo? Mmekuwa mkianza vizuri mechi mnapocheza na Simba, lakini mwisho wa siku mnapoteza, si tu kupoteza kwa mabao mengi.
Na ndio maana nikasema kwamba tunashukuru Mungu tulipata muda wa kufanyia kazi mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa tunapoteza, lakini sasa huu ni msimu mwingine ambao ni mpya. Kwa hiyo acha tuangalie tulichokifanyia kazi katika msimu huu kitakuwaje. Lakini tunajua tunapopoteza na tunajua wapi pa kuanzia mpaka tuweze kumaliza mechi ya kesho salama na ushindi.
Kwa hiyo kesho kutakuwa na utofauti kidogo, maana mmekuja mapema, tofauti na msimu uliopita mlikuja siku moja kabla ya mchezo ama siku ile ya mchezo.
Huo msimu unaosema hii ni msimu wa mwaka juzi kabisa. Hata mwaka jana pia vile tulikuja mapema, isipokuwa tu matokeo hayakuwa mazuri kimpira yani.
Asante, watumie salamu washabiki wa Coastal Union then nikuruhusu uondoke.
Tunawaomba tu waendelee kutusupport kama ambavyo wanatusupport, kwa sababu nguvu yao ni kubwa na sisi bila wao hakuna kitu. Kwa hiyo sisi tunawaomba waendelee support yao, kwa sababu sisi pia tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili yao ili tuweze kufikisha Coastal Union pale inapopahitaji.
Asante sana na tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Tunaye kocha msaidizi Selemani Matola, karibu sana.
Asante sana.
Kwa kifupi tu maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na tumeweza kufanya maandalizi yetu ya mwisho kabisa leo asubuhi, na wachezaji wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua kwamba haitakuwa rahisi, ligi ni ngumu, kila timu iko vizuri, lakini tumejipanga tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwanza nashukuru kwa kunipa hongera, nashukuru sana. Kama ulivyosema kwamba unasema toka ligi imeanza tujapata magoli mengi kwenye mpira, vitu hivyo vinavyotokea, lakini kizuri kwamba tumeweza kupata alama tatu. Naweza kusema sio mechi rahisi, ndio maana nakwambia ligi kidogo ni ngumu, sio ligi rahisi, ligi ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kuanzia kesho kuweza kupata kidogo magoli zaidi, tuweze kupata matokeo, japokuwa haitakuwa rahisi, ni mechi ngumu. Tunajua Coast hawajapata matokeo mechi karibuni tano, lakini sio timu mbaya, ukiangalia wakicheza ni timu nzuri. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na ubora wao na ugumu wao, kesho tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli nafikiri baada ya kumaliza mechi yetu ya klabu bingwa na kuweza kutolewa kidogo, pressure ilikuwa ni kubwa kwenye timu na nimpongeza mwalimu Terry, aliweza kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kutuliza wachezaji na mechi iliyopita tulipata matokeo. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kufanya kazi hiyo na pressure kidogo imeweza kuwa vizuri na wachezaji kurudi katika hali yao. Kwa hiyo na imani kabisa mechi ya kesho itakuwa nzuri na bora zaidi katika game ya kesho. Nafikiri Simba tuna wachezaji wengi, kuna wachezaji zaidi ya 20, nafikiri tuko kama 27 hivi 28. Na wote wako vizuri, na wote wako vizuri kama leo mazoezini wachezaji karibuni wote isipokuwa ni Tadeo ndio kidogo ana matatizo pamoja na Sako, lakini waliosalia wote walikuwa mazoezini na katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri yoyote atakayeamka vizuri kesho anaweza kuwa kwenye kikosi cha mechi ya kesho.
Kila la heri.
Asante sana.